Mtoto wangu, mtoto wangu ndakusomesha, mtoto wangu ndakusomesha. Sijui nyumbani amepika au la. Ah, mama naniu yule, mama naniu.
Oya mwanangu, game la jana lile mwanangu tuliwakamata, ila yani kikubwa tulichoshindwa sisi kwenye kumalizia tu. Sasa sijajua tatizo lilikuwa wapi wenzangu mlivyo. Mwanangu, si unajua game ndio ilivyo yani, lakini ngoja, najua mwalimu atafanya tu vitu vitakaa sawa.
Haina noma.
Sahihi, yani mambo mengine tu tunajiongeza. Namba 2 wenyewe kidogo alikuwa anachomesha chomesha sana, tunaona mwenyewe mipira alikuwa apigi vizuri, yani mpira akipiga na katika, akipiga na katika.
Hata wewe mwenyewe yani kuna mipira fulani hivi ulikuwa unaipata, yani ni ya kuitupia nyavuni kabisa, lakini mwanangu ulikuwa unaimisi yani kidogo tu.
Mwanangu, unaona mwanangu Pimbi anakuja mwanangu.
Ah, sahihi mwanangu. Ah, vipi mwanangu?
Oya oya oya.
Oya oya, kama kawa.
Kwaje mwanangu?
Kama kawaida ni
Fresh mwanangu.
Ah, madagaa.
Au sio?
Eh.
Poa mwanangu wewe. Au ndugu yangu mimi kuna demu namkubali sana.
Wewe huyo anamzungumzia Amina. Kuna demu mmoja mgeni lakini unajua huyu hapa sasa unasikia mwanangu, huyu anacholeshwa tu.
Amina dogo yule. Yule mbona wakubeba kabisa.
Demu mwanangu jana nimemkuta mimi mwenyewe kwa macho yangu yupo na Juma mwanangu.
Ah, mshikaji wetu anazingua Juma huyu mwanangu.
Juma huyu huyu.
Ah, mwanangu kazingua kama hivyo mwanangu kashaharibu mambo gani mwanangu?
Kashaharibu. Yaani jamaa kama unampenda yule, badilisha tu mada mwanangu yule.
Bora tu achane naye. Yaani demu anazingua yule.
Hivi unajua anatoka town yule pale anaweza kuletea magonjwa ambayo wewe huwezi kufahamu mwisho wa siku ukajisumbua.
Tatizo kupenda, lakini
Kupenda mwanangu hakupo hivyo, lakini mwanangu komaa tu, si unajua ila maisha ndo yalivyo.
maamuzi anayo yeye mwenyewe.
Sahihi mwanangu. Kweli kweli.
Kimaindi anaweza akafuatilia, kama akiona vipi anabwaga tu.
Eh.
Jamani nyie washikaji zangu nini nini masela wangu au sio?
Sahihi sahihi mwanangu.
Kwa hiyo mnanishauri vipi, niachane naye au niendelee naye?
Swala yote lakini unajua mapenzi.
Ah! Wana!
Jamani vipi nawe?
Chapo huyo, chapo.
Vipi mwanangu mapema yote hii?
Ng'ombe huyu bwana.
Mwanangu morning kama hii tayari.
Hapo wenyewe mnakumbuka ule ubishi wa jana, mnaukumbuka?
Ashalewa.
Morning
Ubishi gani?
Ubishi gani?
yote.
Eh?
Morning yote.
Ubishi gani?
Ule ubishi wenyewe jana, hebu wewe una akili akili baba. Kumbusha ubishi wa jana.
Nikumbushe.
Ni mlisema China mbali.
Wewe rudi kama hiyo.
China mbali bwana.
Acha pombe zako hizo wewe.
Huo au pombe za asubuhi.
Nauliza wakati majibu yapo.
Pombe hizo bila kula hizo ndo zinakunania.
Nyinyi.
Jamani basi ngojeni tumsikilize kwa nini yeye anasema China mbali.
Sahihi.
Poa, tueleze.
Poa poa, msikilize.
Tumsikilize kwanza yeye mada.
Yaani nini? Unajua pale kazini kwetu. Pale kazini kwetu kila siku kuna mchina anakuja na baskeli na kurudi. Hapo je, mnaniambia China mbali?
Mwanangu kazingua.
Yaani siku zote mimi nilikuwa namuona ana akili.
Yaani mwanangu pombe zimemchua.
Ana akili huyo.
Mwanangu, huyo mwanangu.